Ya Rabbi wakubalie.
Al-Ikhlasi taasisi murua, safiri nasi utajivunia.
Tuna wema viongozi wa kusimamia.
Al-Ikhlasi taasisi murua, safiri nasi utajivunia.
Tena ni wachapa kazi twawaaminia.
Al-Ikhlasi taasisi murua, safiri nasi utajivunia.
Shekhe Suleimani ndiye mwenyekiti, kiongozi makini mwenye harakati.
Al-Ikhlasi taasisi murua, safiri nasi utajivunia.
Na Shehe Hamisi huyu madhubuti, katibu Yunasi kwenye mikakati.
Al-Ikhlasi taasisi murua, safiri nasi utajivunia.
Na Shekhe Hamisi bin Abdul Hamid kwenye taasisi sana ajitahidi.
Dokta Ibrahimu naye Dokta Warda, hawa ni muhimu kwa kutupa tiba.
Mumesharudi Maka twawapongeza, wito mushaitika kwake.
Umra kwanza, alafu unakuja kufanya na hija, sawa eh? Na hiyo aina hiyo inaitwa aina ya tamattu, kama vile ambavyo utaratibu wetu tunavyofanya ibada hii ya hija. Unafanya umra kwanza, alafu unafanya na hija. Kwa hiyo tunasema kwamba unapiga ndege wawili kwa jiwe moja. Na kwa sababu wanazuoni pia wamehtilafiana kuhusiana na hukumu ya umra, wapo waliosema kwamba ni fardhi, ni lazima, na wapo waliosema kwamba ni sunna, sawa eh? Lakini hija ni lazima, hakuna alioleta ikhtilafu katika wanazuoni kwa mwenye uwezo. Kwa hiyo ni aula kuanza hili jambo la lazima kwanza kabla ya lile ambalo baadhi ya wanazuoni wamesema kwamba ni sunna, sawa eh? Mtu akisema mimi uwezo wa hija sina, tasema kwamba uwezo kwanza ni taufiki na nia, hilo ndo jambo la kwanza. Fa idha azamta fatawakkal ala Allah, utapoazimia mtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Tulikuwa na watu katika miaka hii tuliokwenda nao, walikuwa hawana chochote kabisa, lakini walikuwa wanakuja mafunzo, wanahudhuria miaka nenda miaka rudi, kuonesha ile azma yao. Mtu alichonacho anatanguliza, mimi laki kadhaa hizi, mimi na milioni kadhaa kwanza hizi, anatanguliza. Basi ajabu kwamba inatokezea haamini yeye mwenyewe, inatokezea tu hivi, wengine anapigiwa simu, bwana wewe ndo fulani, yeye ndiye, basi jitayarishe kwa safari ya hija. Eh? Huyo ndiye Allah subhanahu wa ta'ala. Achilia mbali hiyo, na sisi wenyewe vile vile uwezo wakati mwingine tunakuwa nao, lakini tu tunakuwa hatujijui kama tunao ule uwezo. Mathalan, pengine mtu ana banda lake au ana kiwanja mathalan au viwanja ambavyo pengine hana mahitaji navyo sana, pengine pakukaa anapo sasa pale anaweza akauza ili akenda hija. Na wengine pengine wakipiga tathmini hivyo vitu vyao vya thamani walivyo navyo, basi pengine atafika nusu ya hija au kasoro ya hija, sawa eh? Au kasoro kidogo ya hija, sawa eh?
Kwa sababu uwezo pengine alikuwa nao. Na wengine mtu anakuwa ana banda lake mathala, lakini ukimuuliza hili banda limegharimu kiasi gani, atakwambia pengine halipungui milioni 20 na kuendelea, au 30 au kadha wa kadha. Ehe, vipi zimepatikana kwa pamoja hizo? Jawabu ni kwamba hazijapatikana kwa pamoja. Mtu ameweka kidogo kidogo, leo kapata hichi kanunua matofali, leo kapata hichi kanunua mawe, kapata hichi kanunua bati, ndiyo eh? Hatimaye mwisho anakuja kumiliki banda lake. Sasa ile ni nini? Ni nia na azma aliyokuwa nayo mapema. Kwa hiyo kajipanga mpaka akaweza kumiliki kitu cha gharama kubwa kabisa. Sasa kumbe uwezo hutengenezwa na ni nia ya mtu. Lakini wengine mathalan wana mali wamezikalia, mathalan wenye mali za urithi, sawa eh? Kuna watu wana mali za urithi, pengine amefariki mzee wao, basi miaka nenda miaka rudi, mali hizo hazigawiwi, zimekaa tu. Na utaratibu ni kwamba mtu anapofariki basi arithiwe. Mtu anapofariki arithiwe, mali igawiwe. Sasa utakutia watu hawa pengine wanaitizama tu ile mali, kila mmoja anaona nisije nikaonekana mie tamaa, nisije nikaonekana mie hivi. Ile ni haki. Sasa mtu anapogawiwa ile mali ya mirathi anakuwa anao uwezo wa kwenda kutekeleza ibada ya hija. Kwa hiyo jamani, kama kuna mirathi haijagawiwa, fanyeni haraka mirathi igawiwe ili mtu akaitekeleze ibada ya hija. Huo ni uwezo uliojificha, ni uwezo uliojificha. Baadhi ya watu wanao, lakini hawajijui kama wanao. Wengine ndo kama hivyo, wana vipando, wana mali ambazo pengine hata mtu hana mahitaji nazo. Sasa zote hizo mtu anahesabika kwamba uwezo anao. Na wengine vile vile wanao uwezo katika akaunti zao huko, basi tunawaambia kwamba hicho kilichopo katika akaunti ukifumba jicho hii leo si chako tena, hicho si chako, hicho ni cha warithi wako, na warithi wana maamuzi yao, warithi wana maamuzi yao. Kwa hiyo cha kufanya nini? Taajalu, harakisheni kwenda katika ibada ya hija, na hija haiko mbali. Madam hija imeshamaliza ya mwaka huu, basi hija ya mwakani haiko mbali. Harakisheni kwenda katika hija, si mapema tena. Fa inna ahadakum la yadri ma yaridhu lahu, kwani hakika mmoja wenu hajui ni jambo gani litakalomtokezea. Kuna maradhi, kuna kifo, kuna kufilisika, sawa eh? Lakini uongo umetanguliza pale, tayari ipo katika taasisi na umeshajaza fomu, kwa maana ushakubaliana na taasisi kwamba ikupeleke hija, basi hata ukifumba jicho au ikitokezea dharura yoyote, sisi hatutokirejesha kile kwa warithi, ile lazima akahijiwe. Kwa hiyo atoke mtu katika familia akamhijie, kama ilivyotokezea kwa baadhi ya mahujaji mwaka huu. Mahujaji wawili, mmoja tulikuwa naye hapa Unguja, mmoja Pemba. Baada ya kufariki kwao, jamaa zao wakatuletea watu wakenda kuwahijia, sio kurejeshwa zile pesa. Kwa hiyo wale wangesema kwamba tunasubiri tunasubiri, ingelikuwa warithi sasa, subirini bwana, kwani mwenyewe si alikuwepo? Tugawe kwanza, atakayetaka atakwenda kumhijia mzee. Lakini alhamdulillah, Allah akawapa taufiki, Na yule mmoja alikuwa anaumwa umwa kule Pemba. Kwa hiyo Allah akampa taufiki, katanguliza, alhamdulillah. Na yule mmoja alikuwa haumwi kabisa hapa eh? Alikuwa haumwi, ghafla tu kapelekwa hospitali, safari. Kwa hiyo kifo iko njiani, iko nyuma yetu hapa wakati wowote. Kwa hiyo kile ulichonacho huko akaunti huko, kile ukifumba jicho si chako, sawa eh? Kwa hiyo njia ya kufanya ni kukitanguliza katika taasisi. Ukishakitanguliza basi tunajua kweli huyu ameweka azma, na si lazima kiwe kikubwa, hicho hicho kidogo ulichonacho kitangulize, na Allah atakupa nguvu zaidi ya kuweza kukikamilisha. Kwa hiyo uwezo jamani, wengi wetu tunao, lakini unahitaji nini? Azma na nia. Na wengine kama hivyo tulivyotangulia kusema kwamba wana uwezo uliojificha, mali za mirathi hizo basi zinatakiwa zigawiwe ili watu wapate kwenda kuitekeleza ibada ya hija. Kwa hiyo mimi sitaki nirefushe sana, nitanguliza neno hilo tu kiufupi. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe katika kheri na zihakikishe nia zetu na azma zetu katika kwenda kuizuru na kufanya ibada hii za hija na umra. Tusameh makosa yetu sisi na wazee wetu, innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Sallallahu wa sallama wa barak ala abdihi wa rasulihi nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Sasa nakaribisha inshallah daktari ili na yeye azungumze machache kuhusiana na afya zetu, alafu tena aingie mwenyekiti inshallah wa kuendelea na ratiba. Dr. Ibrahim, tafadhal mashkuran majuran.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mimi sina mengi isipokuwa kukumbushana kwamba ibada ya hija inahitaji kutekelezwa ukiwa na nguvu. Kwa hiyo tufanye shime kwa wale wenye uwezo, watie nia ya kwenda kufanya ibada wakiwa na nguvu zao, kwa sababu kadri siku zinavyokwenda na idadi ya mahujaji inaongezeka. Kwa hiyo lile vurugu, mkusanyiko wa watu, na wewe mwenyewe ukiwa dhaifu goigoi, itakufanya uwe utekeleze ibada yako ukiwa katika mazingira magumu. Kwa hivyo sina mengi isipokuwa kuwashajihisha zaidi wenye nia na ambao bado hawana nia wawavute wengine ambao bado hawajenda hija watekeleze ibada hii ya tano, nguzo ya tano ya dini yetu. Na kwa wale ambao tumekwenda mwaka huu, tumeona kwamba mwaka huu alhamdulillah hija ilikuwa nyepesi ukilinganisha na miaka ya nyuma kwa sababu ya hali ya hewa. Kadri miaka inapokwenda tunakwenda katika mazingira ya baridi. Kwa hiyo hali ya hewa ikiwa sio joto sana, basi itakuwa wepesi mkubwa kwa mahujaji kutekeleza ibada yao. Kwa hiyo mimi sina mengi, nirejeshe kipaza sauti kwa mwenyekiti Maalim Sule ili aendelee na mengine. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu wa ba'd. Hatuna budi kumshukuru tena na tena Allah subhanahu wa ta'ala. Kama leo tulivyosema, ni siku yetu ambayo tunazindua harakati zetu hizi za taaluma, na kama kila siku tunavyosema, taasisi ya Al-Ikhlas imejipambanua na taasisi nyingine zote. Taasisi ya Al-Ikhlas imejipambanua. Sisi jambo la kutoa taaluma kwa mahujaji, hili ndo kipaumbele chetu, na kwa sababu tunafanya hivi kuwajenga mahujaji, kwanza kuondokana na hofu, lakini la pili kuwajenga ule umakini juu ya jambo zima la utekelezaji wa ibada hii ambayo tunakwenda kuifanya. Kwa hivyo sisi kama taasisi tunasema kwa wale ambao wepya, sisi hii kwetu ni dhima na amana. Jisikieni muko nyumbani na mujisikie mupo na ndugu zenu, watoto wenu, marafiki zenu juu ya jambo hili kubwa la ibada. Mimi naitanguliza aya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika surati Tauba. Allah anasema, inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Allah amenunua kwa waumini kutokana na nafsi zao na mali zao kwamba yeye Allah ataenda kutulipa pepo. Kwamba Allah katika hadithi al-Qudusi maneno yake Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, Allah anasema almalu mali, mali ni mali yangu. Hii mali ambayo sisi tunaipiga mbio, tunapiga mbio kwa uvumba na udi, kuhangaika, kujituma mpaka Allah akakumilikisha kitu, kwamba tujue hicho ni chake yeye Allah. Waljannata jannati, na pepo ni pepo yangu. Kwa hivyo anasema Allah, inunueni pepo yangu kwa mali yangu. Jana tulikuwa Tazari kule, nikatoa suala kuwauliza wale ambao tulikuwa katika ule muhadhara, maana tulifanya mihadhara mitatu. Tulifanya Ijumaa, baada ya Ijumaa tukafanya alasiri, baada ya alasiri tukafanya magharibi, na watu wakatakaisha, lakini tulikuwa tuna ratiba nyingine, kwa hivyo tukawaomba radhi sana. Kwa hivyo hakuna pepo ndugu zangu ya milioni 15 au 16 au milioni 20, au ipo pepo hiyo jamani? Na mfano niloutoa nikasema kwamba kila mmoja wetu atusimamishe Allah siku hiyo ya hisabu na malipo, atuambie mja wangu Mariam, mja wangu Khadija, mja wangu Rukaya, mja wangu Saumu, mja wangu fulani, katika neema ambazo nilikupa neema ya macho mawili. Kuna watu niliwakosesha macho mawili, wewe nilikupa macho mawili. Hendi pahala mpaka ashikwe mkono, haoni walioyaona watu. Kuna watu mmemnyima hawasi hizi za masikio, hasikii mpaka akae mtu amwambie mbele yake, amfanyie ishara ndo afahamu nini anachoambiwa. Lakini kuna mtu kanyimwa miguu, hana miguu, wewe nilikupa miguu mja wangu. Kuna mtu hii mikono ndo miguu yake. Kwa hivyo Allah atuambie, bwana we mja wangu Halima, nilikupa hizi neema, sasa leo nataka nikulipe thawabu, lakini tufanye hisabu za hizi neema nilizokupa. Kuna mmoja wetu ataingia peponi jamani? Hakuna. Utaingia peponi kwa rehma za Allah, lakini kuna mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea mengi tu kupitia kwa mafahamisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, katuelekeza kwamba hili kama utasali swala moja msikiti mtukufu wa Haram pale Maka, sawa na swala 100,000 ambazo zitaswaliwa misikiti mingine. Sasa wewe umri wako utaswali swala ngapi hizo zifike 1000 katika hapo unapoishi katika maisha yako? Kwamba tuone kuna mambo ambayo ya ziada umma huu Allah kaubariki. Sasa la msingi kama tulivyosema, taasisi yetu ya Al-Ikhlas tunaanza mafunzo yetu haya mapema kuwajengea uwezo mahujaji ili waweze kwenda kuifanya ibada hii hali ya kuwa wako bila hawana hofu wala wasiwasi.
Lakini na hivyo tunaanza mapema. Tunasikia mtu mwingine anakuambia mwalimu, hatuwezi tukazidisha siku huko, kwamba yote haya mwanadamu kama ni mwanadamu ana mapungufu yake, na kibinadamu hasa ile siku ya mwanzo unaingia katika mji mtukufu ule wa Maka na unaiona ile Kaaba, unaingia muhma tu unachanganyikiwa. Sasa kama hakuna watu ambao wakukusimamia wakachukua dhima kukusimamia kuhakikisha wanaisimamia ile ibada yako, wallahi unaharibu kila kitu. Sasa taasisi hiyo kwetu tumechukua dhima kwamba wewe tunakuchukua, lakini tunafanya juhudi yote tuhakikishe ibada unaifanya, na kwa sababu tunajua ni dhima mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumekueleza kwamba tutakuwa na wewe, kwa hivyo lazima tukalitekeleze lile ambalo tumeweka ahadi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wewe katika nafsi yako utafarajika kwamba hao wamenichukua hawaja niacha mkono. Kufika tena haya, kuna watu wanachukuliwa, wakifika tena watu wanatokomea huko, umuone mpaka siku ya kurudi. Sasa sisi kwa utaratibu wetu, kwa kweli hii kwetu ni deni, na tunamuomba Allah siku zote atuwafikishe hili tulisimamie vizuri. Lakini jambo la pili ambalo nataka nilieleze, kuna watu weshaanza kutuuliza. Kuna mtu anipigia simu anaye mzee wake, kama daktari alivyoanza kueleza hapa, lakini yeye hakueleza vizuri, mimi nataka niliweke vizuri. Jamani, taasisi ya Al-Ikhlas kama tulivyosema, sisi kwetu hii ni dhima. Kwa hivyo unaye mzee wako, unaye jamaa yako, unahisi kidogo hali yake inataka msaada, basi mapema kabisa umlete, madaktari wamtizame vizuri, maelekezo ya kumpa wampe vizuri, ili ikifika muda wa kwenda kufanya ibada basi na yeye afanye ibada vizuri. Kuna watu walikuwa hawana matumaini, lakini tukawapa imani, tukawaambia bana, usiwe na wasiwasi, tutakuwa pamoja. Na kweli wamekwenda, tulikuwa pamoja mpaka kurudi kwao tulikuwa pamoja. Kwa hivyo hilo kwa kweli ulifanye au tulifanye mapema. Unaye mtu wako unamuhisi hali yake haiko vizuri, basi aje onane na madaktari, madaktari wampe maelekezo, dawa ya tiba ya kuanza, aanze tiba kwa kusimamiwa, asimamiwe, ili mradi mambo yaende vizuri na ibada ikatekelezwe vizuri. Maana huyo mtu ananiambia bora nimpe mtu fulani, akawa ananiambia hapana, hakuna haja ya kumpa mtu fulani. Mazali huu ni wajibu, ni wajibu wako mwenyewe ukaufanye, na resulti atatoa daktari kwamba wewe sasa kweli imethibitika huwezi, lakini usijiamulie tu kwamba mamangu hawezi kutokana na hali hii, mpaka daktari athibitishe. Akishathibitisha daktari, basi hilo sasa litakuwa litafanyiwa kazi kisheria, kidini, kwamba anawajibika sasa kwenda mtu mwingine kulifanya kwa niaba yake. Hilo la pili. Lakini la tatu, kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikariri kuisema, kuambia masahaba na kuambia watu wengine, taajalu ala alhaji, taajalu ila alhaji, fanyeni haraka mkaitekeleze ibada ya hija. Taajalu ila alhaji, fanyeni haraka mkaitekeleze ibada ya hija. Fa inna ahadakum, kwani hakika mmoja wenu, la yadri ma ya'ridhu lahu, hajui nini kitachomtokezea kesho. Leo na nguvu zako unakwenda mashariki, unakwenda magharibi, lakini ghafla siha hiyo inaondoshwa, unakuwa pu, umekaa ndo pwe. Lakini kama utafanya haraka, likitokea hilo la kutokea, tayari ushaondoka katika ule udhuru. Lakini ukilifanya jambo hili mapema, kwa kweli Allah anatia nguvu zake na tia taufiki yake juu yako. Umekwenda katika mji tukufu, mlilie sana Allah, tumuombe sana Allah ili atupe siha, atubakishe na siha zetu na afya zetu, lakini tumuombe mambo mengine ambayo ya kheri kwetu sisi. Huko katika mji mtukufu, Alhujjaju wafdullah, Mtume sallallahu alayhi anasema hujaji ni mgeni wa Allah, indaahum ajabuhu, lile atalomuomba Allah atamuitikia, wanistaghfaruhu ghufira lahu, na akimtaka msamaha Allah, Allah anamsamehe. Kwa hivyo tuna maana yake fursa kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu tuko katika mji mtukufu Lakini tuko katika masiku matukufu, lakini katika masiku yale ukifanya jambo basi linalipwa mbadala au linaongezwa badala yake katika yale ambayo ya kheri tutayafanya. Kwa hivyo jukumu letu kwanza tuwashajihishe ndugu zetu na jamaa zetu kwenda kuitekeleza ibada hii adhimu, ibada ambayo Allah anafungua kheri na baraka nyingi nyingi kwa yule mtekelezaji wake. Kaahidi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema malaika wanakuwa wanaomba dua kusema kumwambia Allah, ewe Mola wetu, mpe huyo aliotoa mbadala walichokitoa, na ya Rabbi mzuie huyo aliozuia, mpe maangamizo. Kwa hivyo kama kitu unacho unakaa unasema na shetani tu, nitoe, sitoe, toe, maana ile nyumba yangu sijapaka rangi bado. Nyumba yangu manake binani kati ya hichi na hichi na hichi, na mimi sijafanya, bora nifanye hichi. Maana kuna mtu alikuja hapa akaandikisha, basi siku ya pili anipiga, manake ukuta wangu umeanguka hivyo. Sasa naambia sasa ukuta wako umeanguka, tuje tujenge au tufanye nini? Manake ule mzigo kwanza nipewe. Nikamwambia wewe ndo maasalamu. Na kweli juzi ananipigia simu, manake umeniapiza. Nikamwambia umejiapiza mwenyewe. Wewe unampa Mungu kisha unatoa kile ulichomkabidhi Mungu, huyo Mungu atakubali? Mwanadamu tu ukimfanyia hivyo hakubali. Seseuze Mungu. Kwa kweli mambo haya tukiazimia, kama tulivyosema, faiza azamta fatawakkal Allah, tunapoazimia tumtegemee Allah, tutie nia zetu kwa ajili ya Allah na tumkabidhi Allah subhanahu wa ta'ala. Allah atatunyoshea mambo yetu. Baada ya kusema hayo, nafungia kwa matangazo mawili. Tangazo la kwanza, kama alivyosema Sheikh Hamisi, tuna matarajio inshallah biidhnillahi tabaraka wa taala kupeleka umra mwaka huu. Kuna watu wanapeleka dola 3,000 Disemba, lakini sisi tumesema tutaanza kutawakal kwa Allah kwa hiyo dola 1,800. Lakini kuna watu wa mjini mjini au wa mjini mjini wanaosifika na watu wengine wao wanapeleka 3,000, lakini sisi tumesema tutaanza kwa dola hii 1,800 kumuomba Allah, na tunaamini Allah atatufanyia wepesi, twende na wale ambao wameazimia kwenda kulifanya jambo hilo. Lakini jambo la pili, hawa waliokusudia kwenda kufanya umra, basi tukimaliza hapa tunawaomba tuanze kujaza fomu, tuanze kupeana mikakati, kwa sababu tunataka tuanze kufanya booking mapema za ndege, na ndege zinakuwa hizo ndo zinotia tafrani. Kwa hivyo tuanze mapema. Hilo la pili. Lakini la tatu, kwa wale waliokusudia nao hija, nao vile vile tuanze kujaza fomu, tuhakikishe fomu zinajazwa, kwa sababu kuna watu mpaka dakika ya mwisho mwaka huu, safari hii tulioondoka, anatafutwa mtu, kuna maelekezo na mambo mbalimbali yanatakiwa, zile vielelezo vya mahujaji, basi mtu anakuwa hajajaza, ili mradi anakuwa kama hivyo. Kwa hivyo inakuwa inashughulisha sana. Kwa hivyo wale waliokuwa tayari ambao wanawachukulia fomu jamaa zao wana tayari kujaza, basi tuhakikishe tunajaza vizuri, na picha kama inavyoeleza ile picha 4 ziwepo. Lakini wale ambao hawana taratibu za pasipoti basi watuone ili tuwaandalie maandalizi mazuri kuzipata pasipoti, kwa sababu kama taasisi tunakuwa tunapata fursa, pasipoti ya hujaji inakuwa haichelewi. Kwa hivyo mambo haya ya hija jamani, kama tunavyosema siku zote, kwa kweli yana mabadiliko makubwa. Hija sasa hivi imekuwa ikimaliza hija, tumeambiwa Disemba hapa tarehe 20 na ngapi, majina kila kitu tushapeleka. Kwa hivyo tujitahidi mambo haya tuyafanye mapema, na kama tulivyosema awali kwamba ulicho nacho tia, mwambie Allah, mie tayari natanguliza, ya Rabbi, na wewe tia mkono wako, basi Allah atanyoosha milango yake na rehema zake, tutafanikiwa. Baada ya kusema hayo, inshallah Allah akituwafikisha semina zetu, wale ambao wanataka Waliochukua fomu na watochukua fomu tunaomba tupate majina yao ili tuunde group ile na zile taarifa tuwe tunapata darasa yetu itaendelea lini na lini na lini, mambo kama hayo inshallah tuyapate kwa pamoja. Baada ya kusema hayo, tumuombe sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki, atusamee sisi madhambi yetu na wazee wetu waliotangulia mbele ya haki. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ij'alna ijtima'ana ijtima'an marhuman wa la tafarraqna min ba'dihi tafarruqan ma'suman wa la tad'a lana fina wala minna shakiyan wala mahruma birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ya Rabbi, tunakuomba kwa saa hii tukufu ya Rabbi. Ya Rabbi, jalie ni saa yenye kukubaliwa maombi yetu ya Rabbi. Ya Rabbi, kila alotia nia na kila mwenye nia ya kwenda kuitekeleza ibada ya hija, ya Rabbi mfungulie milango yako ya kheri na baraka. Ya Rabbi mfungulie kheri na baraka. Ya Rabbi mthibitishe na umwafikishe kulifikia jambo hilo kwa utukufu wako na rehema zako, kwa utukufu wako na nguvu zako, birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah. Ushuhuda wao tulienda nao miaka miwili iliyopita. Kwa hivyo tutamuomba Sheikh Ali kwanza atoe ushuhuda wa Ikhlasi anaionaje, huku tunapanga mambo mengine, kisha ataendelea Sheikh Hussein.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimetakiwa nitoe ushuhuda kwa namna ninavyoiona hii taasisi ya Al-Ikhlas. Binafsi mie nimekwenda 2021 mara tu baada ya ile corona kufunguliwa pale 22 eh? Asante. Hii taasisi huduma zake ziko vizuri mno ukalinganisha na vikundi vingine, maana huko vikundi vingine hatujenda, lakini tunasikia sikia tu yale malalamiko malalamiko. Kwa hiyo unapopata kitu cha kulinganisha unapata yakini kwamba hii taasisi ya Ikhlasi iko vizuri kulingana na vikundi vingine. Kwa hiyo nitoe wito wote waliotiania, tumuombe Mungu twende na kikundi hichi cha Ikhlas, hamtojuta, hamtolalamika. Kwa hiyo tujitahidini, madamu waliokuja kwenye mafunzo sawa, wataanza kuchukua fomu, na wale wengine ambao mnawafahamu mitaani mwabembeleze waje ili wafanye ibada yao kwa usahihi. Baada ya machache, tuko wawili, namkabidhisha mwenzangu daktari naye aseme mawili matatu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama alivyotangulia mwenzangu kusema, mimi niongezee tu kwamba taasisi ya Ikhlas kama lilivyo hilo neno, basi na matendo yake ndio hivyo ya kiikhlas. Ni taasisi ambayo iko makini, inajali na hutojuta hujaji kuhiji na taasisi hii. Kwa sababu ukiondoka hapa Zanzibar tayari wewe ushajua kuhiji, tofauti na taasisi nyingine. Ukifika kule utakuta watu kutoka mataifa mbalimbali, basi wanafundishana mle mle katika, kama ni tawafu kwa mle ndio wanafundishana. Lakini alhamdulillah sisi tuliohiji na taasisi hii, unakwenda kule tayari kila kitu unajua. Lakini pamoja na hivyo basi taasisi bado iko bega kwa bega na wewe katika matendo yote, haikuachii eti kwa sababu ishakupa mafunzo ukifika kule ikuachie, hamna. Unaondoka hapa mafunzo yote, hija yote ushakuwa nayo mwenyewe. Hata ikitokezea bahati mbaya mmepoteana, lakini hushindi kufanya hija. Kwa hiyo ushahidi zaidi ni utakapokwenda ndio utathibitisha haya. Lakini sisi tuliokwenda na kila mwaka unaokuja mbele, wanaokwenda wanaisifia zaidi. Kama sisi tuliokwenda, mimi nilikuwa na mwaka 23, lakini wenzetu waliokwenda wanasema wao wamepata mambo mazuri kuliko sisi. Kwa mfano sisi tulipokwenda hoteli yetu Haikuwa mbali, tuliridhika kwa hapo ilipokuwepo kulinganisha na wenzetu, kwa sababu tuliwakuta wenzetu wakati tunaenda zetu Mina uko waliko, sisi tulijiuliza hawa wamekuja hija au wamekuja pwani, kwa jinsi ya masafa ya mbali. Lakini ukilinganisha na wenzetu waliokwenda mara hii, wanasema wamekwenda hoteli yao iko kabisa karibu kabisa kabisa na msikiti. Kwa hivyo unaweza ukapata kuswali ndani ya msikiti wa Maka swala zako zote, ambalo hilo ndio jambo muhimu sana. Hilo ndio jambo muhimu, kupata kufanya ibada yako ndani ya msikiti wakati wote. Na kama hoteli iko chini ya msikiti, ile swala la kupotea, ile hofu itakuwa haipo, kwa sababu ukitoka msikitini unaingia hotelini. Kwa hivyo kwa ufupi, yako mengi, lakini Al-Ikhlas ni taasisi ambayo kwa kweli wanajali, wako bega kwa bega na hujaji mpaka unarudi Zanzibar. Kwa hivyo iko haja msio na hofu, utoeni hofu, na kama mna wenzenu jamaa zenu, kwa kweli usimtafutie taasisi nyingine. Sijawahi kusikia, kwa sababu mimi nimeenda 23, lakini karibu kila wanaporudi basi mimi huwa nahudhuria yale majumuisho, na kinachotokea ni kwamba wote mahujaji waliopita wanaridhika, wameridhika sana, wanasifia sana. Sijawahi kusikia mtu hata mmoja akitoa kasoro. Baki binadamu ni binadamu, na kasoro ndogo ndogo zipo, haziachi hizo, kwa sababu ni mambo ya kibinadamu. Lakini kwa ujumla wake mtafurahi, mtafurahi kwa uwezo wa Allah. Kwa hivyo msiwe na hofu, na tuzidi kumuomba Allah atufanyie wepesi juu ya jambo hili.
Barakallah, asante Mselem kwa maelekezo yako mazuri. Allah ajalie katika mizani ya hasanati yale ambayo umetueleza inshallah. Baada ya kusema hayo inshallah, tunawashukuru na wale ambao kama tulivyosema wako tayari, basi ofisi iko wazi, tuje anza kuratibu ile utaratibu na kuwapa maelekezo ya ziada inshallah. Subhanakallahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin.
Ya Rabbi wakubalie.
Al-Ikhlasi taasisi murua, safiri nasi utajivunia.
Tuna wema viongozi wa kusimamia.
Al-Ikhlasi taasisi murua, safiri nasi utajivunia.
Tena ni wachapa kazi twawaaminia.
Al-Ikhlasi taasisi murua, safiri nasi utajivunia.
Sheikh Suleimani ndiye mwenyekiti, kiongozi makini mwenye harakati.
Al-Ikhlasi taasisi murua, safiri nasi utajivunia.
Na Sheikh Hamisi huyu madhubuti, katibu Yunasi kwenye mikakati.
Al-Ikhlasi taasisi murua, safiri nasi utajivunia.
Na Sheikh Hamisi bin Abdul Hamid kwenye taasisi sana ajitahidi.
Dr. Ibrahimu naye Dr. Warda, hawa ni muhimu kwa kutupa tiba.
Mumesharudi Maka twawapongeza, wito mushaitika kwake